Kupunguzia mwendo. Kilichoanza kuongoa kiu na shauku waliokuwa nayo ya kufika Kanaani ni maneno walioyasikia kwa wapelelezi. Kilichoanza kumpunguzia Eliya mwendo wa kuendelea na safari ni maneno aliyosikia kwa Yezebeli. Huyu mwanamke kama angesikiliza yale maneno ya mume wake, anamwambia kwani leo ni mwandamo wa mwezi, kwani leo ni Sabato? Hayo maneno yalikuwa anatosha kabisa kumpunguzia mwendo, kiasi kwamba hata kama angeanza safari angeanza kuwaza kichwani kwake ya kwamba kweli leo si siku ya Sabato, leo wala sio mwandamo wa mwezi, hivi nitamkuta kweli? Yangeweza yakampunguzia mwendo. Maneno unayosikia au yanayotamkwa kwako yanaweza yakakupunguzia mwendo. Ninawaombea katika jina la Yesu, Mungu atupe neema ya kuelewa, na kuanzia leo hii maneno yote ambayo utayasikia yasikupunguzie mwendo kwa jina la Yesu aliye hai. Wako hapo walioelewa sawasawa hapa? Pe Yesu makofi tena mengi mengi na vigelegele. Kanisa sema amen. Nataka uelewe kwamba maneno yanaweza yakakupunguzia mwendo wa kufika kule ambapo Mungu amekusudia uweze kufika. Sasa nini cha kufanya? Nini cha kufanya ili maneno yasikupunguzie mwendo? Nataka nieleze tu mambo machache alafu tuende kwenye maombi. Nini cha kufanya ili maneno yasikupunguzie mwendo? Nini cha kufanya ili maneno yasikupunguzie mwendo? Kwa sababu maneno lazima yatakuwepo tu, maneno lazima yapo. Yaani kusema lazima utasemwa tu. Bwana ameanza kuniangalia vibaya, hem tupungeane tena. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani kusemwa lazima utasemwa. Yaani kusema kupo tu. Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anamsema. Sasa kama Yesu mwenyewe alikuwa anasema, sasa mimi na wewe Mchaga mwenzangu uliyeko hapa ni nani usisemwe? Oi, kanisa, kanisa, Bwana asifiwe. Yesu alifika mahali wakamuita Beelzebuli, anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Walikuwa wanamsema. Na Yesu mwenyewe alikuwa anajua. Ndio maana kuna siku alikuwa na wanafunzi wake wakina Petro, anawauliza, hivi wakina Petro, watu huwa wananisema mimi ni nani? Yaani watu huwa wanazungumza, alikuwa anajua kabisa huwa anasemwa. Kwa hiyo kusemwa kupo, yaani huwezi ukakwepa kusema, lakini lazima ujue nini cha kufanya ili maneno ambayo utakuwa unasikia yanatamkwa namna fulani yasije yakakupunguzia mwendo, sababu maneno yanaweza yakakupunguzia mwendo usifike Mungu anapotaka. Washindi, Bwana asifiwe sana. Yaani umwambie jirani yako kusema kupo tu. Yaani ufanye vizuri utasemwa, ufanye vibaya utasemwa. Yaani kusemwa kupo. Labda niwape mfano. Kuna baba mmoja alikuwa ana farasi, alafu alikuwa na mke wake. Akawa amepanda mke wake amepanda farasi, alafu yeye akawa anatembea tu kwa miguu. Kwa hiyo mke amepanda farasi, alafu yeye anatembea kwa miguu. Watu walipoona namna hiyo wakaanza maneno. Oh, huyo atakuwa amempanda mume wake kichwani. Haiwezekani, kashamloga, kashamweka mfukoni mume wake. Inawezekanaje anapanda farasi mume wake anatembea kwa miguu? Watu wakaongea wakaongea, haiwezekani mwanamke ameshamloga mume wake, ameshampanda kichwani. Wakaongea wakaongea wakaongea. Mume wake akasema, mke wangu mbona na maneno yamezidi sana? Maneno yamezidi kwa kweli. Ngoja mimi nipande, we shuka. Kwa hiyo mume wake akapanda, yule mama akaanza kutembea kwa miguu. Watu wakaanza tena, oh, angalia atakuwa anamuonea mke wake. Akiangalia haki za binadamu si waingilie kati, wanawake wanaonewa si na nini, angalia anapanda farasi anamwacha mke wake anatembea kwa miguu. Wakaongea pale anamnyanyasa mke wake, si dawati, si dawati gani, si dawati la jinsia, si waingilie kati. Wameongea wameongea. Mume wake akasema, mke wangu maneno yamekuwa mengi sana, hebu tupande wote, na wewe njoo huko juu ya farasi. Wakapanda wote. Walipopanda wote, watu wakaanza, oh, haki za wanyama, haki za wanyama, wanyama wanaonewa, TANAPA, TANAPA ingilie kati, TANAPA ingilie kati. Wanapandaje wawili mnyama mmoja? Wanyama wanaonewa, haki za wanyama, jamani, haki za wanyama. Wakaongea wakaongea wakaongea. Mume wake akasema, mke wangu mbona maneno tena yamezidi, yamekuwa mengi mno, tushuke wote. Tushuke wote tutembee kwa miguu, farasi aende mwenyewe. Waliposhuka wote wanaenda kwa miguu, watu wakaanza, angalia walivyo wajinga, wanatembea na miguu, wanaacha farasi anaenda mwenyewe, hata wajielewi, badala wapande wana farasi bado wanatembea kwa miguu. Watu wakaongea wakaongea. Yaani chochote ambacho utafanya lazima watasema. Yaani ukifanya vizuri watasema, ukifanya vibaya watasema. Lazima ujue maneno yapo, ila lazima ujue namna ya kufanya Ili asikupunguzie mwendo. Wako wapi walioelewa hapa sawa sawa? Pe Yesu makofi tena mengi mengi na vigelegele. Kanisa sema amen. Yaani kusemwa lazima utasemwa tu. Kanisa Bwana asifiwe. Yaani huyu mzee alikuwa anajua yaani chochote ambacho alifanya watu walifanyaje? Walisema. Sasa nini cha kufanya ili maneno yasikupunguzie mwendo? Nieleze tu mambo matatu alafu tutaendelea kesho. Jambo la kwanza la kufanya ili maneno yasikupunguzie mwendo, kwa sababu yapo. Jambo la kwanza, usijibu kila neno. Usijibu kila neno. Mengine ni ya kuyapuuzia tu, sio ya kujibu. Usijibu kila neno, mengine ni ya kupuuzia tu. Nataka nikuoneshe mfano wa mtu mmoja ambaye alikutana na shida ya namna hii. Kile kitabu cha Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza. Nehemia mlango wa 4 ule mstari wa kwanza. Jambo la kwanza, usijibu kila neno. Ukitafuta kujibu kila neno utazeeka mapema. Kanisa haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Mbona amina zimepungua? Kanisa Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Nehemia mlango wa 4 ule mstari wa kwanza na wa pili. Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, alighadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena, maanake alikuwa anatoa maneno, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, wanajifanyia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yametekelezwa kwa moto? Ule mstari wa tatu anasema, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, maana alikuwa anatoa maneno, akasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Si unasikia maneno ya Tobia? Yaani wakina Nehemia wako kwenye mwendo. Yaani wanapambana, wanajenga ukuta. Alafu Sanbalati na wakina Tobia ametokea akaanza kusema, yaani ukuta huu mnaojenga huu, yaani hata akipanda mbweha unadondoka. Kanisa Bwana asifiwe. Sasa unisikilize vizuri, ukiendelea kusoma hapo huoni mahali popote ambapo Nehemia alijibu yale maneno. Nitakuonesha vizuri. Hauoni mahali popote ambapo Nehemia alijibu yale maneno. Baada tu ya Tobia kusema huu ukuta mnaojenga hata akipanda bweha unadondoka, hatuoni popote Nehemia akisema wapi huu ukuta tumeuweka vizuri, tumeweka sementi kama alikuwa anajengea, yani tumeuweka vizuri, kuna nondo za kutosha. Hauoni popote Nehemia akijibu yale maneno. Tafsiri yake ni kwamba sio kila maneno yanayotamkwa juu yako unatakiwa kujibu. Kuna mengine ni ya kupuuzia, kuyaacha. Ukisema unajibu kila neno utazeeka mapema. Ndio maana kuna watu tunaona wana sura za nani nani, kumbe tu maneno yamekuwa mengi, unajibujibu sana. Kanisa haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nehemia baada ya kusema yale maneno kutamkwa, hatuoni Nehemia akijibu lolote kwa kina Tobia. Hatuoni akijibu chochote kwa kina Tobia. Maana alitaka tujifunze, sio kila maneno ni ya kujibu, sio kila neno ni la kujibu. Kuna mengine ambayo unatulia, mengine unayapuuzia. Nitakueleza kesho vizuri, kuna vingine vya kufanya. Ila cha kwanza nitataka tuone kwa Nehemia, wakati amesikia maneno ya namna ile, hakuanza kujibu. Angeanza kupambana kujibu, yangempunguzia mwendo aliokuwa nao wa kujenga ukuta. Sasa kuna mtu huko hapa, ukisikia tu maneno kidogo ushajibu. Umesikia tu kidogo ushasema haiwezekani, ngoja.